Vumilia, kuna mtu nampima hapa dadangu, alafu nitakusikiliza. Hayo maswali yako ni yapi?
Inawashwa sana mpaka natoka hivi kama dudedude hivi.
Swali la pili.
Basi ni hilo tu, ni kuwashwa na kupungua uzito kidogo.
Sasa mbona unasema hakuna kingine na hicho tena?
Nilisahau, binadamu tumeumbwa na kusahau.
Hauna swali lingine? Sio kaniuliza kwenye simu. Subiri kidogo, kuna kazi ya watu nafanya.
Kwa sasa hivi niliyokumbuka ni hayo tu, kama kuwashwa na kupungua uzito na kutoka toka vidude kama vyeusi hivi.
Ulipomaliza kutumia dawa ukakaa miezi 3, ukakaa miezi 6.
Yes,
Ina maana ni miezi mingapi hiyo?
9.
Miezi 9.
Nikatumia ile mara moja iliyosema, nikamaliza, nikakaa miezi 6,
Kaa miezi 6. Ina maana ni miezi 9.
9 tayari.
Na mtu uliokutana naye ni huyo mkeo peke yako, sio mtu mwingine.
Yes, na sio mtu mwingine. Na aliniambia nikutane naye baada ya kumaliza ile dozi ya kwanza. Nilipomaliza ile dozi nikakutaka ushauri, akaniambia unaweza ukakutana naye. Kwa nakumbuka hivyo nilipouliza.
Sasa mimi nitakupa ushauri,
Ndio,
ni vyema ufuate, ni vyema uache. Kwa sababu ushauri sio kila ushauri unapokelewa.
ndio,
Kuna ushauri unaweza ukampa mtu akauchukua kutokana na ameona kuna sababu ya kuuchukua, na kuna ushauri unaweza ukampa mtu asiuchukue kwa sababu hajaona sababu ya kuchukua.
sawa, ndio,
Unapokutana na mtu sawa, kwanza mimi kinachonisaidia, kila mgonjwa na rekodi naye, mgonjwa wote na rekodi nao.
ndio,
Napokuambia usikutane na mtu kwa muda fulani, tuna sababu kuu mbili.
ndio, ndio,
Sababu ya kwanza, tunataka tujiridhishe kuwa kwenye mwili hakuna kitu.
ndio,
Ndio sababu ya kwanza.
ndio,
Lakini sababu ya pili, inawezekana huyu mwenzetu ambaye tunataka tukutane naye, huenda yeye anaweza kawa na changamoto yoyote, ili wewe usije ukaipata hiyo changamoto hiyo kutoka kwake. Lakini ukakaa miezi 3 ya kwanza, nikakupa miezi 6, kukawa hakuna, kwa tafsiri ya macho ambayo kimaabara haikubaliki
ndio,
kama yule mtu yuko salama, lakini kwa vipimo au wenyewe wanaita kwa kitaalamu ni kitu ambacho hakipo.